Karibu msikilizaji katika simulizi ya matokeo ya mama yetu wa Fatima huko Ureno. Wakati tarehe 13 ikikaribia, Yasinta, Francisco walikuwa na furaha ya ajabu kumwona tena bibi yetu. Hali haikuwa hivyo kwa Lucia. Maneno ya padre na mama yake yalimchanganya sana. Jioni ya tarehe 12 alifika kwa akina Yasinta kuambia kuwa kesho yake asingeweza kwenda Cova da Iria kwa sababu aliambiwa maono hayo yalikuwa na mkono wa shetani. Wakisikitishwa na jambo hilo, Francisco na Yasinta walimsihi binamu yao, na kama asingekwenda, Yasinta alimwambia huku akilia kwamba angelikwenda kuongea na bibi yetu. Hata hivyo, Lucia alishikilia msimamo wake.
Hapana, sitakwenda. Tazama, kama bibi akiniulizia, mwambie sijaenda kwa sababu naogopa atakuwa ni shetani.
Tarehe 13, pamoja na vitisho vya mama yake, Lucia alijikuta akishindwa kushindana na msukumo wa ndani wa kwenda Cova da Iria. Aliwapitia binamu zake ambao walifurahi kusikia kuwa hatimaye aliamua kwenda, kwani bila yeye hata wao walikuwa wameingia hofu kwenda peke yao. Mama yake Yasinta, baada ya kuona umati uliokuwa ukienda Cova da Iria, alihofia watoto wao wangeweza kupata madhara. Alimwendea mama yake Lucia na kumshauri waende Cova da Iria kwa ajili ya usalama wa watoto wao. Walichukua mishumaa iliyobarikiwa ili ikitokea kuwa ni shetani aliyekuwa akiwatokea watoto wao, wangeliwasha mishumaa hiyo kwa ajili ya kupunga mapepo. Hawakuwa na ujasiri wa kufika eneo la matokeo. Badala yake walijificha kwenye kichaka na kutazama kwa mbali. Tofauti na wazazi wa kike waliojificha kichakani, Timarto, baba wa Yasinta na Francisco, akiwa na imani na matokeo hayo, aliamua kuwafuata watoto wake bila kificho. Umati ulikuwa mkubwa kiasi kwamba hakuweza hata kuwaona watoto hao. Hata hivyo, baada ya watu kumtambua, walimpisha mpaka akawafikia na kusimama karibu kabisa na watoto wake. Idadi ya watu waliofika Cova da Iria ilikuwa imeongezeka maradufu. Yakadiriwa kuwa watu wapatao 4,000 walijiunga na watokewa kusali rozari karibu na ule mwaloni. Wakati wa sala ya rozari ikiendelea, watokewa walimwona bibi yetu akitanguliwa na ule mwale wa mwanga. Lucia alimuuliza anataka kitu gani? Bibi yetu alijibu,
Nataka mfike hapa tarehe 13 ya mwezi ujao. Endeleeni kusali rozari kila siku kwa heshima ya bibi yetu wa Rozari, kusudi dunia ipate amani na vita vimalizike, kwa sababu ni bibi yetu pekee ndiye anaweza kufanikisha jambo hilo.
Akiwa bado ana hofu kuwa pengine bibi yule alikuwa ni shetani kama padre na mama yake walivyomsisitiza, Lucia alimuuliza ili kupata uhakika.
Tungependa kujua wewe ni nani, na pia tunaomba utende muujiza ili kila mtu apate kuamini kwamba kweli umetutokea. Endeleeni kuja hapa kila mwezi. Mwezi wa 10 nitawaambia mimi ni nani na nataka nini, na pia nitatenda muujiza ili kila mtu aone na kuamini. Fanyeni majitoleo kwa ajili ya wakosefu na msali sala hii mara nyingi, hasa mnapofanya majitoleo. Ee Yesu, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya ongofu wa wakosefu na kwa ajili ya kulipia dhambi zinazotendwa dhidi ya moyo safi usio na doa wa Maria.
Alipomaliza kuwafundisha sala hiyo, bibi yetu alifunga mikono yake kama alivyofanya kwenye matokeo yaliyotangulia. Katika miale iliyoonekana kupenya ardhini, ardhi ilipofunguka, watokewa wakaona bahari ya moto. Ndani ya moto huo, mashetani na roho zilizolaaniwa zikiwa katika maumbo yanayofanana na binadamu walikuwa wakiungua kama makaa ya moto.
Rangi zao zilikuwa nyeusi kama masizi. Miili yao ilikuwa ikitema moto uliowasukasuka na kuwarusha wao wenyewe huku na kule kama cheche za moto zinavyorushwa katika moto mkubwa. Walilia kwa uchungu na hali ya kukata tamaa. Ndugu msikilizaji, simulizi hii ya Fatima inatoka katika kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi mwaka 2017 kilichoandikwa na Mama Ferdinanda Mahimbi na kuletwa kwenu na Fotu de Maria Masaka na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Ukitaka kupata habari zaidi ya simulizi ya Fatima, pata nakala yako ya kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi 2017.